Serikali ya Burkina Faso kupitia kwa rais wa mpito Kapteni Ibrahim Traore imepitisha sheria inayopinga masuala ya ushoga, ambapo watakaopatikana na hatia watafungwa jela kati ya miaka 2 hadi 5, na hiyo ni kwa mujibu wa kituo cha utangazaji cha taifa hilo. Muswada huo wa sheria ulipitishwa kwa kauli moja na wajumbe 71 wa serikali ya mpito wasiokuwa wamechaguliwa, ambapo imekuwa madarakani tangu jeshi lichukua mamlaka chini ya uongozi wa rais wa sasa Captain Ibrahim Traore baada ya mapinduzi ya kijeshi mnamo mwaka 2022. Waziri wa Sheria Edasso Rodrigo Bayala alitangaza sheria hiyo kupitia kituo cha television cha taifa RTB na kusema kuwa mtu yeyote atakayepatikana na hatia ya kushiriki katika vitendo vya ushoga au vitendo vinavyofanana atakabiliwa na adhabu ya kifungo cha miaka 2 hadi 5 pamoja na faini, huku wageni watakaobainika na kosa hilo wakifukuzwa nchini humo. Waziri huyo alisema ikiwa mtu atakuwa mkosaji kwa vitendo vya ushoga au mienendo kama hiyo na tabia zozote za ajabu, watafikishwa mbele ya jaji, na kuongeza kuwa na raia wa kigeni watakaohusika watatimuliwa chini ya sheria hiyo. Sheria mpya inatarajia kuanza kutekelezwa mara moja. Sheria hiyo ni sehemu ya mageuzi mapana ya Burkina Faso kuhusu familia na uraia na itakuwa inatangazwa kwa wananchi kupitia kampeni ya uhamasishaji, na hiyo ni kwa mujibu wa maafisa. Lakini cha kushangaza ni kuwa vuguvugu la wanaojiita wanaharakati wa haki za binadamu wanatarajia kupinga vizuizi vya sheria hiyo mpya na mipaka iliyowekwa, huku wakitaka sheria hiyo kubadilishwa. Tangu jeshi lichukue mamlaka mwaka 2022, wanajeshi wanasema wanapanga kuimarisha hali ya usalama kufuatia mzozo unaozidi kuwa mbaya na kutoa utawala bora zaidi. Bahati mbaya kwa serikali ya Ibrahim Traore, kwa sasa makundi yanayojiita ya makundi ya haki za binadamu yameishtumu mapinduzi ya kijeshi kwa kukandamiza haki za kiraia kufuatia ukamataji mkubwa wa watu mbalimbali na kulazimisha wakosoaji kulazimishwa kujiunga na jeshi, kitu ambacho makundi hayo yanayojiita ya haki za binadamu yanasema hapana. Kinabaki kuwa propaganda ili ionekane kana kwamba uongozi wa kijeshi hautendi haki dhidi ya raia wa taifa hilo. Hata hivyo, Burkina Faso kwa sasa imekuwa nchi ya hivi karibuni barani Afrika kupiga marufuku ushoga, ikiungana na zaidi ya nusu ya nchi za Afrika zinazoadhibu mwelekeo huo wa kijinsia kwa vifungo gerezani na hata adhabu ya kifo. Nchi jirani na mshirika wake Mali pia ilipitisha sheria zinazoharamisha ushoga mnamo Novemba mwaka 2024. Katika miaka ya karibuni, Ghana na Uganda zimeimarisha sheria zao za kupinga ushoga, hali inayosababisha ukosoaji mkubwa. Nchini Uganda, sheria ilipitishwa ikiwa na kipengele kinachofanya ushoga wa kurithi kuwa kosa linalostahili adhabu ya kifo na kuweka vikwazo vya vifungo vya maisha na mahusiano ya ridhaa baina ya watu wa jinsia moja. Bunge la mpito la Burkina Faso pia limepitisha sheria inayokataza mienendo yoyote inayochukuliwa kama kukuza vitendo vya ushoga na kuanzisha faini, vifungo na adhabu kali kwa watu watakaotuhumiwa kujihusisha na vitendo hivyo. Kwa mujibu wa waziri wa sheria, sheria hiyo inajulikana kama sheria ya watu na familia inafanya Burkina Faso kuwa miongoni mwa mataifa ya hivi karibuni barani Afrika kukemea vikali shughuli za wapenzi wa jinsia moja, na pia inabana zaidi sheria kuhusu uraia na watu wasio na utaifa wa Burkina Faso. Jeshi lilichukua madaraka Burkina Faso kupitia mapinduzi ya mwaka 2022 limekuwa likionyesha kutovumilia upinzani wakati hali ya ghasia za wanamgambo wa Kiislamu ikizidi kuzorota nchini humo. Sheria hiyo ilipitishwa kwa kauli moja na bunge la mpito lenye wajumbe 71 wasiokuwa wamechaguliwa mnamo wiki kadhaa zilizopita na inasubiriwa kutiwa saini na kiongozi wa kijeshi Kapteni na rais wa taifa hilo Ibrahim Traore. Sheria inatoa adhabu ya kifungo cha kuanzia miaka 2 hadi 5 pamoja na faini. Sheria za kupinga ushoga zipo katika nchi mbalimbali barani Afrika ikiwemo Senegal, Uganda, Malawi, ingawa nchi zingine kama Afrika Kusini, Botswana na Angola zimeondoa makatazo hayo. Burkina Faso inaendelea kuonyesha umwamba wake na kuwa ukoloni umeshaisha Na sasa kama taifa linajikontrol lenyewe na kujiendesha lenyewe. Burkina Faso inaonyesha ni kwa namna gani nchi inatakiwa kuendeshwa kwa kufuata taratibu na miongozo kutoka nchini mwao na sio kutoka mataifa mengine ambao hujipenyeza na kutoa misaada, ambapo baadaye huanza kuingilia maamuzi katika mambo mbalimbali. Kapteni Traore amekuwa ishara ya upinzani dhidi ya ushawishi wa mataifa ya Magharibi, hasa Ufaransa, na jambo hili limepokelewa vyema na idadi kubwa ya vijana. Utawala wa kijeshi ulio madarakani nchini Burkina Faso umeendelea kufanya kwa vitendo ili kuimarisha sura yake kwa umma. Msimamo wake wa kimapinduzi na kujizatiti kwa Umoja wa Afrika unavutia wengi wa watu wa Burkina Faso. Tangu alipopata madaraka mwaka 2022, Kapteni Ibrahim Traore amechukua hatua mbalimbali za kurejesha udhibiti wa serikali juu ya rasilimali za madini, hasa dhahabu ambayo ndio bidhaa kuu huuzwa nje ya taifa hilo. Mwezi Oktoba mwaka 2024 alitangaza kufuta baadhi ya leseni za uchimbaji madini zilizotolewa kwa makampuni ya kigeni na kusema, "Tunajua kuchimba dhahabu yetu na sielewi kwa nini tunawaachia makampuni ya kimataifa kazi hiyo." Uamuzi huu ni sehemu ya juhudi kubwa ya kurudisha sekta ya madini mikononi mwa wananchi wa nchi hiyo ili kuhakikisha kuwa watu wa kawaida wananufaika zaidi na rasilimali za taifa. Serikali ya Burkina Faso pia ilichukua usimamizi wa migodi miwili ya dhahabu, Boungou na Wahgnion, kwa gharama ya takriban dola milioni 90 na hivyo kukomesha mgogoro kati ya makampuni ya uchimbaji madini Endeavour Mining na Lilium Mining. Kapteni Ibrahim Traore mara kwa mara ameeleza wasiwasi wake kuhusu juhudi za mataifa ya kigeni kuingilia mambo ya ndani ya Burkina Faso. Hasa amezishutumu baadhi ya nguvu za kibeberu kwa kutaka kunufaika na utajiri wa nchi hiyo kwa kutumia ugaidi kama chombo cha kuleta machafuko. Katika muktadha huu, Burkina Faso imeimarisha mahusiano na washirika wake wasio wa magharibi kama Urusi, huku ikijiondoa kutoka kwa baadhi ya washirika wa jadi. Alianza kwa kugeuka dhidi ya Ufaransa, koloni la zamani, ambapo aliwaambia wanajeshi wa Ufaransa waliokuwa nchini humo kuondoka mwanzoni mwa mwaka 2023 na pia kuwaamuru wanadiplomasia waondoke. Mwelekeo huu mpya wa jiografia unaakisi shauku ya kutanua ushirikiano wa kimataifa na kuimarisha mamlaka ya kitaifa. Katika hotuba zake nyingi, huwa anasisitiza dhamira yake ya kurejesha mamlaka na fahari kwa watu wa Burkina Faso. Alionya tarehe 1 Aprili 2025 wakati hafla ya kitaifa kwamba hatutakuwa na huruma wala msamaha kwa watu wanaotaka kuzuia maendeleo ya taifa letu. Mtazamo wake wa kishujaa dhidi ya makundi yenye silaha ulimletea uungwaji mkono mkubwa kutoka katika kundi kubwa la wananchi. Traore aliimarisha msimamo wa kupinga ubeberu, ambapo alikosoa vikali uingiliaji wa madola ya Magharibi, hasa Ufaransa. Uamuzi wake wa kujielekeza kwa washirika wapya kama Urusi na Iran na kujiondoa kwenye baadhi ya miungano ya ushirikiano wa kikanda kama vile G5 Sahel na ECOWAS umeonekana kama njia ya kudhihirisha mamlaka kamili ya taifa. Mabadiliko haya ya kiusawa wa dunia yamewapendeza sana wananchi wengi wa Burkina Faso na raia wengi wa Kiafrika kutokana na utendaji wake wa kazi wanaotafuta uhuru wa kisiasa na kiuchumi. Licha ya kuwa Ibrahim Traore anaonekana kuwa kama shujaa kwa asilimia kubwa katika watu wa bara la Afrika, lakini kwa baadhi ya watu kutokea magharibi wanamuona kama kikwazo kutokana na anayoendelea kuyafanya akiwa katika serikali yake. Mimi ni Mariam Paul.